Richard Januari Kayungilo Nzungu, mkazi wa Lulembela. Hivyo kuwa naomba tu wapo kidogo watusaidie kuhusu hilo, wasije wakasema kwamba stendi inapatikana wapi, halafu sisi ndo tuhamie kule, abiria hamna, manake kutakuwa hakuna tunachokifanya. Waelimishwe kwanza abiria kwamba usafiri unapatikana wapi na kutilia mkazo.
Mimi kwa jina naitwa Samsoni, mkazi wa Lulembela, naishi kijiji cha Lulembela, sababu pale bado hata jengo la abiria la kupumzikia halipo. Kwa hiyo miundombinu kwa ujumla ni kwamba haijakaa vizuri. Pia vile vile na kwamba ina maana kwamba mazingira yenyewe ya kuwezesha hata watu wakae pale inaonyesha kwamba tayari itakuwa tayari, na mimi naona nafikiri kwamba ni bado. Kwa hiyo mimi nafikiri changamoto iliyopo pale ni kwamba pale kuna vitu viwili, kuna nyumba tu ya kuna choo na nyumba tu moja ambayo ni ya askari atakayekuwa pale stendi, lakini mazingira yenyewe ya kwa ajili ya abiria bado haijawekwa vizuri.
Mimi naitwa Manfred Jamhuri. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinatukabili sisi kama maajenti, especially abiria kwa sehemu ambayo tulikuwa tumeshazoea. Kwa sasa hawajazoea mazingira kama haya hapa. Kwa hiyo inatuletea changamoto kubwa sana sisi kama maajenti.
Kwa majina yangu naitwa Samson George Bundala, ni ajenti pia. Sasa changamoto ipo. Ni kweli kwa ujumla ni kwamba kwa leo tunakutana changamoto mbalimbali. Bado serikali ya halmashauri ya Mbogwe bado ina kazi, inatakiwa ipambane. Bado ukiangalia makarabati ya kuingilia gari, gari zinakwama sana, zinasumbua. Baadhi ya magari imekata springi kama basi mbili zimeshakata springi. Kwao wanalalamika, lakini bado hawajaweka mpango kazi na kutoa ramani zao kama vile mabanda ya kukaa maajenti na kutunza vitabu. Hapa tunakaa tunatunza vitabu kwenye ofisi ya kwao. Kikanuni na kiutaratibu sisi hatutaki kuchangamana. Maana kule kuna nyaraka za serikali, sisi ni private sector. Kwa tunachanganya mambo mawili kwa wakati mmoja.
Kwa jina naitwa Kefreni Kaporu, tuko hapa stendi mpya, lakini kuna changamoto moja kama mbili. Shida ya hapa, hamna hata sehemu ya kukaa, hamna hata mabanda ya watu wapate hata chakula. Ndio ni shida hiyo, hata sehemu ile tu ya kukaa, wengine wana watoto kusubiria gari, lakini hamna hata sehemu ile ya kukaa. Tunawaambia tu wale wa halmashauri ya Mbogwe wafanye wepesi, watu wapate pa kukaa, maana imefunguliwa haina chochote, unavyoona pako peupe, yani watu wanakaa kwenye mamiti, yani ni shida.